Naweza kula na adui yangu, kikubwa tu niwe nina uhakika kuwa hajapika yeye. Wallahi mimi naweza, kikubwa nisiiweke roho yangu rehani, naweza. Na ndio maana wananiita mfalme katika anga za kimataifa, Said Tuntu. Karibu kwenye Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hapa ndipo wanamichezo wote hukutana siku na nyakati kama hizi. Bwana Ramadhani Mbwaduke, karibu sana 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 bwana.
Shukran, shukran sana.
Kheri ya mfungo.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, inakwenda vizuri.
Leo nimekuita kwa sababu moja tu Bwana Ramadhani Mbwaduke, kuiangalia Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kuelekea kwenye mechi kubwa sana hii ambayo Watanzania wanaitizama mechi hii kwa jicho la tatu kweli kweli.
Yeah. Naam. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Tunaelewa kuwa Al Ahly wana utajiri mkubwa sana wa viungo.
Hakika.
Ukizungumzia mtaji kama Atia, kina Koka, kina Lidieng, wakipata nafasi wamekuwa wakionyesha makubwa sana pale eneo la kati.
Yeah. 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 Ndio.
Kuelekea kwenye mchezo huu na Simba Sports Club, unahisi watakwenda kuchuana nguvu pale kati?
Yeah.
Kiungo yupi ambaye akianzishwa pale kati, basi kwa Simba tutakwenda kupata mafanikio makubwa sana kama taifa?
Naam. Kama ulichotoka kueleza awali ni kweli, miongoni mwa maeneo imara sana wanaojivunia sana Al Ahly ni eneo la kati. Umeyataja tu hapo baadhi, wapo kina Amri Soleia, wapo kina Magdi Afsha, wote ni eneo hili hili, wapo kina Imam Ashur, hapo hatujawataja moja kwa moja viungo wa pembeni hapo kina El Shahat Hussein, akina Reda Slim, lakini haswa ili eneo la kati tulolisema ni muhimu sana juu ya timu yoyote inayotaka kupata matokeo chanya dhidi ya Ahly, lazima itafute mpango kazi wa kuhakikisha ili eneo hili utawala ikibidi utwaliwe na timu yako kwa mbinu yoyote ile unayojua.
Kwa hakika. Na
Kufanya hivyo ndipo ambapo unaweza ukapata matokeo chanya, ukazuia usifungwe, ikibidi uweze hata kupata ushindi. Yes. Sasa Simba uzuri wake kwenye eneo hili pia hawana umaskini kihivyo, wana mafundi pia wapo. Ukimtaja Kanuti, ukimtaja Muzamiru Yasin, ukimtaja Fabrice Luamba Ngoma, ukimtaja Babacar Sarr, wote wapo katika eneo hili.
ndio. Hakika. Ndio. Ndio.
Hujamtaja hapo Abdalla Khamis, wanaweza wakafanya kitu kulingana tuna namna ambavyo kocha Abdelhak Benchikha ataamua katika mpango kazi wake wa namna gani ya kuweza kupambana na hiyo safu imara ya kiungo ya Al Ahly.
Ndio.
Uzuri tu ni kwamba katika kila mechi wote tunaotaja kwa idadi kubwa kama wa Al Ahly hawawezi kucheza kwa wakati mmoja katika eneo la kati.
Ndio.
Kutakuwa na mtawanyiko, mgawanyiko kulingana na majukumu mbalimbali uwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku kulingana na mfumo atakaoingia nao mwalimu, basi baadhi yao ndio watakaokuwepo pale katikati na kucheza. Na Simba walishafanya hivyo katika mechi ya AFL hivi karibuni, wakabeto vizuri, matokeo yake, matokeo ya jumla katika ile michuano mipya ya African Football League, ligi ya mpira wa miguu barani Afrika, michuano iliyoanzishwa hivi karibuni na CAF. Kwa Mkapa iliisha 2-2, kule Misri iliisha 1-1. Simba wakatolewa kwa sababu tu ya kanuni za CAF juu ya bao la ugenini. Vinginevyo hakukuwa na mshindi. Ni kwa sababu gani? Walibeto vizuri, walisimama vizuri pale eneo la kati. Simba ya mwalimu Robertinho. Juu ya Abdelhak Benchikha afanyeje? Naweza nikakufafanulia zaidi, lakini na watazamaji wako wakaona ni kwa namna gani Simba wanaweza kufanya vizuri tu kupitia viungo walionao kulinganisha na viungo wa Al Ahly.
Nahisi Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa sababu umehitaji kunifafanulia na huu uwanja ni mkubwa Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Naam. Yeah. Naam, naam.
Natamani sana leo utumie huu ubao upasavyo kutoa zile takwimu wa viungo vyetu wa Simba kuelekea kwenye mechi hii, ili kwa shabiki ambaye yuko nyumbani apate kufafanuliwa vizuri, apate picha sahihi kuelekea kwenye mechi hii.
Yeah. Yeah. Naam. Picha. Sasa.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, fale tafadhal mashkura. Waarabu wanasema uwanja ni wako bwana.
Shukran jazilan. Asante sana. Nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia kujaribu kueleza mawili matatu kuhusiana na eneo hili la kiungo. Kwa sababu ni kweli kama unavyosema Bwana Tuntu na watazamaji wako ni kwamba hili ni eneo muhimu sana. Simba tunajua watacheza tarehe 29 siku ya Ijumaa saa 3 usiku kwa Mkapa, ikiwa ni mechi ya kwanza ya robo fainali. Mechi ya marudiano itafanyika tarehe 5 kule nchini Misri. Lakini katika kujibu na kufafanua hili Bwana Tuntu, ningeomba nifanye rejea mechi mbili zilizopita za robo fainali ya michuano ya AFL ambayo Simba hakika walicheza vizuri sana katika mechi zote mbili kwa ujumla, ingawa matokeo ya jumla yakawa 3-3 kwa sababu 2-2 kwa Mkapa, 1-1 kule Misri. Simba wakatolewa kwa sababu ya bao la ugenini. Iko vipi? Wakati huo Simba ikiwa na mwalimu Robertinho ilitumia mfumo wa 4-2-3-1 katika kupanga kikosi chake kwenye mechi zote mbili, na Al Ahly ya mwalimu Marcel Koller pia ilitumia mfumo huo huo wa 4-2-3-1. Sasa katika eneo la kiungo kwa kiasi kikubwa Kwenye mfumo wa 4-2-3-1, ngoja nichukue na baadhi ya wachezaji kama mfano kwa ajili ya demonstrations. Kwenye demonstrations, kwenye wale wawili sasa, Al Ahly walikuwa na wachezaji wawili wa kiungo, halafu Simba walikuwa na wachezaji wawili kiungo cha ukabaji. Hapa ndo nazungumzia, ndo ambapo naona kana kwamba panaleta mwisho wa siku nani atakuwa kinara. Nataja hivi kwa sababu gani? Siku hii Simba kwenye kipindi cha kwanza kwa Mkapa, katika mechi ambayo iliisha 2-2, kwenye eneo la kiungo walioanza alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, alikuwa pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa Al Ahly miongoni mwa walioanza katika wawili, ikumbukwe kulikuwa na mfumo wa baada ya golikipa, kulikuwa na walinzi wanne, kulikuwa na hawa viungo wawili, halafu kulikuwa na viungo wawili, halafu kulikuwa na mshambuliaji kinara mmoja. Yani hivi hivi hivi, hawa viungo watatu wa ushambuliaji, kulikuwa na walinzi wanne, kulikuwa na walinzi wanne, hapa alikuwepo golikipa. Mimi najadili sana hawa. Lakini pia Simba nao walikuwa hivyo hivyo, wana mshambuliaji kinara mmoja mmoja, halafu wakawa na watatu viungo wa ushambuliaji, halafu walikuwa na hawa wawili, halafu walikuwa na mabeki wanne pamoja na kipa wao. Nimejaribu kuonyesha kama sketch, kama mfano tu juu ya mifumo ilivyotumika, kwa maana ya baada ya golikipa ni 4 2 3 1. The same walitumia Al Ahly ya Mwalimu Kola, baada ya golikipa kulikuwa na 4 2 3 1. Eneo ambalo Simba walipatia sana katika mechi hizi zote mbili. Nachukua mfano katika eneo hili la watu wawili. Kipindi cha kwanza jijini Dar es Salaam, Simba Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma kwenye kucheza kwao wakawa wanabadilishana position, average position. Ngoma akawa anakuja hapa, Mzamiru Yassin anakuja hapa kushoto. Lakini huku kuna kina Aliou Dieng na mwenzake. Sasa kwenye kucheza mpaka half time, Simba eneo hili hakika walikuwa wamefunikwa, tunaweza kusema kwa ujumla wake kwa kiasi kikubwa. Ni kwa sababu gani? Sababu mojawapo kubwa ilikuwa ni kwamba Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma licha ya kubadilishana upande katika kucheza, lakini wote wakawa wakicheza soka la aina moja, wako too offensive. Yani Simba inapomiliki mpira wao wanakuwa wazuri zaidi katika kusonga mbele kwenda kuungana na wenzao kwenye kushinikiza kuelekea lango la Al Ahly. Lakini walipokuwa wakishambuliwa na kina Aliou Dieng na wenzao, Simba walionekana kustruggle katika kipindi cha kwanza. Kwa sababu hiyo, nini ambacho mwalimu Robertinho alifanya katika kipindi cha pili? Miongoni mwa tactical changes alizozifanya ilikuwa ni kumuingiza mchezaji ambaye tunasema ni like for like au like to like. Yes. Yani mchezaji anayefanana tu na hao waliokuwa akicheza. Alichofanya, alimtoa Mzamiru Yassin akamuingiza Kanuti. Yes. Sadio Kanouté ndio aliingia badala ya Mzamiru Yassin katika kipindi cha pili. Nini kilichotokea baada ya hapo? Ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma ambaye nasema walikuwa wamebadilishana, Fabrice Luamba Ngoma alikuja hapa, Mzamiru Yassin alikuja hapa katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili baada ya kuingia Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma akawa upande huu amedrop kidogo, akiconcentrate katika majukumu ya uzuiaji, halafu Sadio Kanouté yeye akawa amesogea kidogo. Hizi nazungumzia ni average position, nafasi za wastani katika kucheza. Na ninawataja hawa kwa sababu ndio waliodetermine, waliofanya Simba ichezeje katika mechi zote mbili katika muundo huu. Kilichotokea baada ya kuingia kwa Kanuti, tunasema zamu ilibadilika, mizani ilibadilika katika eneo la kati. Simba walionekana kuwa wazuri sana katika eneo la kati. Ni kwa sababu gani? Waligawana majukumu. Kanuti akawa akicheza box to box, anasaidia zaidi mashambulizi pindi wanaposhambulia, akiungana na kina Jabaleke, kina Chama na wengineo waliocheza katika siku hiyo kwa Mkapa. Halafu Fabrice Luamba Ngoma, hii average position yake ilikuwa ndio hiyo natoka kuisema, lakini alikuwa akiungana na walinzi wao katika kuhakikisha wanakuwa salama. Walinzi hapa nazungumzia kina Enoch Inonga Baka, kina Shemalon Fondo, kuhakikisha wanapunguza kasi ya mashambulizi ya Ahly ambayo kipindi cha kwanza kina Percy Muze Tau waliyafanya sana na kuwaletea matatizo makubwa Simba. Mwisho wa hii mechi ilikuwa ni 2-2, lakini ni katika mechi ambayo Fabrice Luamba Ngoma aling'ara sana. Siku hii Ngoma mgongoni namba 6, mgongoni namba 6 alipiga pasi 91 katika mechi hii ya Dar es Salaam, na kati ya hizo pasi 82 kwa ujumla alizipiga katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana upande ambao Simba wanashambulia, upande ambao Al Ahly wanazuia.
Matokeo yake kwa ujumla kwenye vita hii ya eneo la kati, Simba wali stand tall. Yes, kwa maana kwamba wao ndo walikuwa wako juu kuliko Al Ahly eneo la kati, ingawa mechi ilisha 2-2. Mechi ya marudiano kule uwanja wa kimataifa wa Cairo, mechi ilisha 1-1. Lakini katika mechi hiyo mwalimu Robertinho kwenye kikosi chake cha awali kabisa alimpanga Fabrice Luamba Ngoma, alimpanga na Kanuti. Kwa hiyo majukumu yakawa kama walivyofanya kwa Mkapa kipindi cha pili. Kwa ujumla mechi ikaisha 1-1 na walitafutana haswa, na Simba ndio walioanza kutangulia kufunga bao lililofungwa na Kanuti, kama lile bao moja hapo alifunga Kanuti Dar es Salaam baada ya kuingia katika kipindi cha pili. Mechi ikaisha hiyo 1-1. Sasa kwa ujumla tu ni kwamba ili eneo la kati lifanye vizuri Simba, miongoni mwa funguo yao nilichotaka kusema ni huyu Fabrice Luamba Ngoma. Katika mechi zote mbili dhidi ya Al Ahly, mchezaji aliyeng'ara sana eneo la kati alikuwa ni yeye. Mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchezaji mwenye uzoefu wa kucheza na timu kadhaa za Kiarabu katika karia yake, kwa sababu alishawahi kuchezea Raja Casablanca ya Morocco, lakini pia ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza bara Asia, Arabuni kule. Pengine coincidentally imetokea tu ni kwamba anapokutana na timu hizi zinatoka ukanda wa UNAF, ukanda wa kaskazini, Fabrice Luamba Ngoma hucheza vizuri sana, kwa sababu hata mechi dhidi ya Wydad alicheza vizuri sana, ila kwa sababu anakwenda kucheza na Al Ahly ndio maana naichukulia mechi hii ya mechi mbili za AFL kama mfano. Ni kwa vipi aling'ara na takwimu zilionyesha hivyo, na kwa kumlinganisha na Aliou Dieng kimajukumu, kwa sababu nao walitumia 4-2-3-1, miongoni mwao alikuwa Aliou Dieng alicheza upande huo wakati yeye akiwa upande huu. Tahadhari ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, simaanishi kwamba walikuwa wakigongana wakikutana mara kwa mara, la hasha, isipokuwa majukumu yao kwa mfumo wa 4-2-3-1, aliposimama Aliou Dieng ndipo aliposimama Fabrice Luamba Ngoma. Sasa kwa kulinganisha tu ndio itakayotoa picha ya jumla ninayoisema kwamba Fabrice Luamba Ngoma aling'ara sana, na hivyo Simba watahitaji utimamu wake wa kimwili na kiakili, na mwalimu Abdelhak Benchikha akiangalia mechi hizo mbili akaona ni namna gani Fabrice Luamba Ngoma alivyofunika eneo la kiungo, basi na Fabrice Luamba Ngoma akatekeleza mpango kazi wa mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kiwango walau kama kile alichokionyesha katika mechi mbili dhidi ya Al Ahly kwenye AFL. Ni dhahiri Simba wanaweza wakaambulia kitu. Ilikuwa vipi? Ni kwamba kwa ujumla Fabrice Luamba Ngoma hapa sasa nitatamani nilinganishe yeye na Aliou Dieng kwa ajili ya kujenga hii picha ni kwa namna gani aling'ara sana, na hivyo pengine kuwapa matokeo kwa timu yao hii ya Simba kufanya vizuri eneo la kiungo kwa kadiri ya nilivyoeleza juu ya Fabrice Luamba Ngoma kama ufunguo. Lakini endapo atacheza wachezaji wengine, Fabrice Luamba Ngoma asicheze, basi si vibaya wakajaribu kuangalia namna gani Fabrice Luamba Ngoma alicheza siku ile na kisha kuwa na uwezekano wa kufunika eneo la kiungo, ingawa kwenye mechi ile matokeo ya jumla yalikuwa sare. Nitalinganisha wawili hawa kama mfano. Ikumbukwe huku nitamweka Ngoma wa Simba, Ngoma hapa nitamweka Dieng, yote katika kuonyesha huo utofauti ilikuwa vipi. Na kwa ufafanuzi tu, huyu Aliou Dieng ni miongoni mwa viungo bora wanatajwa barani Afrika, sio tu katika Al Ahly, sio tu nchini Misri, barani Afrika. Yani viungo wenye kiwango cha juu lakini wanacheza barani Afrika. Aliou Dieng ni mchezaji wa kimataifa wa Mali, umri hivi sasa ni miaka 28. Yeye alikuwa mfano msimu wa 21-22 akiwaniwa na klabu nyingi barani Ulaya, na iliyokuwa mbele sana ni klabu ya Galatasaray ya ligi kuu ya Uturuki. Walikuwa tayari kutoa mamilioni ya fedha kumtwaa Aliou Dieng. Kilichotokea, kwa sababu Al Ahly nao msuli wa kifedha wako vizuri, wakaweka fedha nyingi kumzuia Aliou Dieng mgongoni namba 15. Aliou Dieng hapa nazungumzia Ngoma mgongoni namba 6, asiende Ulaya, asiende Galatasaray. Naye akaridhia na management yake kutokana na malipo manono waliyopata na mkataba mnono waliosaini. Hivi sasa ana mkataba wa kumfanya abaki Al Ahly mpaka msimu wa 2026-27. Yes, Aliou Dieng. I mean mpaka mwaka 2026. Lakini pamoja na ubora wake huo, pamoja na kuheshimika sana na kutakiwa sana Ulaya, mechi dhidi ya Simba alifunikwa mno na Ngoma kama ifuatavyo. Kugusa mipira tunasema touches, kwa sababu kwenye kugusa mipira ndipo panaonyesha ile tunasema game involvement, mchezaji alihusika vipi kwa ujumla. Katika mechi zote mbili Ngoma kugusa mipira tunasema touches, Ngoma aligusa mpira mara 100, mara 150. Aliou Dieng aligusa mpira mara 113. Unaweza ukaona hapa nani alikuwa involved zaidi kwenye mechi.
Lakini kwa kugusa huku, nini kilichofuatia? Ni pasi zinapigwa kwa ajili ya kuwalisha wenzao. Wao kwa katika eneo la kiungo wakipata mipira lazima watoe pasi waisupply ili iweze kuwaletea madhara wapinzani, lakini wakati huo wakiendeleza umiliki wa timu. Ngoma pass alipiga pasi 132, idadi ambayo ilikuwa ni ya juu sio tu ndani ya Simba bali kwa wachezaji wote walioanza vikosini wa Simba na Ahly na hata wale waliokuja kuingia. Mchezaji aliyepiga pasi nyingi kuliko wote ni Fabrice Luamba Ngoma katika mechi zote mbili, alipiga pasi 132. Aliou Dieng yeye alipiga pasi 93. Bwana Tuntu na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level, unaendelea kuona utofauti wa Ngoma na Aliou Dieng katika mechi hizi mbili za AFL. Lakini pasi hizi kulikuwa na pasi ndefu, mara nyingi tunaita crossfield passes, zile ambazo mchezaji anapiga pasi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na Ngoma ni mzuri sana katika eneo hili. Yeye na Aliou Dieng ukiwalinganisha katika eneo hili siku hii, Ngoma alipiga long passes 13 zikafika kwa mafanikio. Aliou Dieng pasi ndefu siku ile alipiga moja. Angalia utofauti huu, pasi moja dhidi ya pasi 13 ndefu. Lakini vipi kuhusu short passes? Short passes, short passes namaanisha pasi fupi fupi. Fabrice Luamba Ngoma pasi fupi alizipiga pasi 119. Aliou Dieng alipiga pasi 92 fupi fupi. Unaona utofauti, 119 kwa 92. Bado Fabrice Luamba Ngoma alikuwa juu juu zaidi kulinganisha na Aliou Dieng. Namlinganisha kwa sababu ya nafasi zao kama nilivyotoka kueleza awali. Lakini katika kutekeleza majukumu haya kuna kitu tunaita aerial duels, mapambano ya mpira juu, aerial duels. Kwa hiyo mapambano ya mpira kwa juu, Fabrice Luamba Ngoma alipigania mipira mitano, akawini mipira mitano. Kwa lugha nyingine, kiwango chake cha ufanisi katika kupigania mipira ya juu kilikuwa kwa usahihi kwa 100%. Aliishinda mipira yote. Ikumbukwe guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, urefu wake ni futi 6 na inchi 2. Fabrice Luamba Ngoma akatumia urefu wake kushinda mipira yote ya juu katika eneo lake, mapambano dhidi ya wachezaji wa Al Ahly kwa michezo yote mbili. Aliou Dieng yeye mipira ya juu alipigania mitano, lakini aliyofanikiwa ni mpira mmoja tu. Yes, mipira minne ilikuwa ni kwa faida ya Simba iliyokuwa ya juu, ambapo tunaweza kusema kiwango chake cha ufanisi katika mipira ya juu Aliou Dieng kilikuwa ni 20% tu, huku 80% ikiwa ni failure. Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma 5 ya 5, maana yake ni ufanisi wa mipira ya juu kwa 100%. Lakini mipira ya chini je? Mipira ya chini tunasema ground duels, GD, ground duels. Fabrice Luamba Ngoma mipira ya chini aliwini mipira 6. Aliou Dieng mipira ya chini aliwini mipira miwili. Unaweza ukaona tofauti hapo. Luamba Ngoma mipira minne zaidi ya Aliou Dieng katika eneo hili la kati. Hiyo haitoshi. Katika kucheza kwao kuna kitu tunaita tackling. Tackling ni pale ambapo unalazimika kuingia uvunguni kwenda kuchukua mpira, kucheza mpira kwa mpinzani bila kusababisha madhara, na matokeo yake kuzuia umiliki wao wa mpira uhamie kwenu, kwenda kudisturb. Hizi tackling, Ngoma tackling katika siku hii Ngoma kwa mechi zote mbili kwa Mkapa na kule uwanja wa kimataifa wa Cairo alizifanya 3 zilizofanikiwa. Lakini Aliou Dieng tackling zilikuwa 0, hakufanya tackling hata moja iliyofanikiwa. Nazungumzia zilizofanikiwa. Fabrice Luamba Ngoma alizofanya 3 zilifanikiwa, Aliou Dieng alikuwa na 0. Unaona namna gani Ngoma alifunika sana katika siku hii. Lakini hiyo haitoshi kwenye tackling. Kuna kitu tunaita interception. Interception ni kwenda kuingilia mpira na kucheza na kunyang'anya kwa lugha nyingine. Huwa inafanyika sana kwenye maeneo matatu. Moja, wapinzani wanapasiana, mmoja anampasia mwenzake kabla mpira haujafika kwenye destination, yani ulikolengwa kufika. Wewe unazidi maarifa, unauchukua mpira kabla hujafika miongoni mwa wapinzani wanapopasiana. Hiyo inaitwa interception. Interception nyingine ni pale ambapo mpinzani anapasiwa, wakati anatuliza tu, wewe unafika unachukua mpira, inaitwa interception. Lakini interception nyingine ni pale ambapo mpinzani ana dribble mpira, anajaribu kupiga chenga, wewe unafika unauchukua, pia inaitwa interception. Sasa Ngoma alifanya interceptions 3 kwa mafanikio. Uzuri wake kwa Aliou Dieng kwa faida ya Al Ahly, lakini sio kwa Watanzania, ni kwamba naye interceptions alizifanya 3 kwa mafanikio. Kwa lugha nyingine, kwenye interception walikuwa Ngoma draw. Yes. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances, Bwana Tuntu na watazamaji wako, ni kuuosha mpira, kuubutua, kuutoa katika eneo hatarishi ili lango lenu liwe salama.
Mipira ya kubutuliwa mara nyingi huwa ina malengo. Unaweza ukatoka nje, unaweza ukamwendea mchezaji mwenzako, unaweza kwenda kwa mpinzani, lakini alimradi tu umelihami lango lenu kwa wakati husika. Fabrice Luamba Ngoma akiwa kama miongoni mwa viungo wa ukabaji akilinda safu ya mabeki wake wanne kule nyuma, alifanya clearances moja. Aliou Dieng naye alifanya moja. Kwa lugha nyingine hapo alikwenda sare. Lakini kuna eneo la mwisho na alifanya kama mfano, kuna faulo, tactical fouls, faulo za kimbinu ambazo viungo wakati mwingine hulazimika kucheza ili kuwahami walinzi wao wanne, mabeki wao wanne, kwa sababu wakienda kucheza wao faulo ni hatari, zinakuwa karibu na lango lao, kipa wao anakuwa rahisi kufikiwa. Kwa hiyo viungo hulazimika kucheza hizi faulo za kimbinu kwenye eneo la juu ili hata ikipigwa haina madhara sana, kwa sababu umbali ni mkubwa kutoka maeneo wanayochezea wao mpaka kufikia kwenye lango lao. Hilo moja. Lakini pili, wakati mwingine hufanya tactical fouls, faulo za kimbinu ili kutibua shambulizi la kushtukiza la wapinzani. Kwa maana ipi? Mchezaji unapokuwa mnashambulia nyinyi, halafu ghafla wapinzani wakapata mpira kwenye transition, sasa kutoka kushambulia mwende kuzuia, wapinzani wanapiga mpira mrefu, shambulizi linakuwa la kushtukiza, mnakuwa hatarini. Unafanyaje sasa? Mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma na wengine wote professionals weledi wanajua wanachofanya. Kama umeshindwa kuucheza mpira na kuuzuia, basi unafanya hiyo foul ya kimbinu. Unaweza ukavuta shati, ukavuta jezi au kwa namna yoyote, alimradi mpira usimame. Ukisimama, wakati ukitengwa kwa ajili ya faulo hiyo kupigwa, wachezaji wenzako wanakuwa tayari kwa haraka sana wamesharudi kwenye maeneo yao ya kiulinzi. Hapa tunasema shape inarudi kwa usahihi. Ile delaying tactics, kule kuchelewesha kwa kucheza faulo ya kimbinu kuna kwa kumesaidia timu, kwa sababu kwa mfano kama ni beki wa kulia Kapombe alikuwa amepanda, atarudi kwenye nafasi yake. Kama Shabalala atakuwa amerudi. Kama kina Shemalon Fondo alikuwa amepanda kwa sababu alienda kucheza mpira wa faulo, tunasema zile set pieces kama kona, wanakuwa tayari wamesharudi kwa kitendo cha kiungo kucheza faulo, halafu akaugadi mpira kuzuia isipigwe faulo haraka haraka, wenzake wanarudi kwenye eneo husika. Fabrice Luamba Ngoma amefanya hayo kwa kujitoa kafara, kwa sababu mchezaji unacheza hizi faulo kwa maslahi ya timu. Sasa kwenye faulo Fabrice Luamba Ngoma alimzidi Dieng hata kwenye faulo. Alicheza faulo 4, yeye amechezewa faulo 1. Lakini Aliou Dieng alicheza faulo 2, yeye amechezewa faulo 1. Kwa hiyo utaona hapa nimetoa tu baadhi ya takwimu Bwana Tuntu na watazamaji wako kuonyesha ni kwa namna gani Fabrice Luamba Ngoma anaweza kuwa silaha mojawapo ya kutoa utawala katika eneo la kati akiwa amepata nafasi ya kucheza chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha katika mechi hizi mbili za robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo cha msingi ni kwa wanasimba wa Tanzania kwa ujumla kuwaombea wachezaji waamke katika siku hizo za mechi zote, wawe timamu wa kimwili na kiakili ili watekeleze mpango kazi wa mwalimu Abdelhak Benchikha, na hususan hawa wachezaji wa safu ya kiungo akiwamo Fabrice Luamba Ngoma, Babacar Sarr, Mzamiru Yassin, Kanuti, Abdallah Khamis, ili mwisho wa siku watekeleze mpango kazi wa mwalimu na hatimaye kupata matokeo chanya. Lakini pia kwa katika mechi za marudiano na nyumbani, si vibaya mwalimu Abdelhak Benchikha kuangalia zile mechi mbili za hatua ya robo finali AFL walifanyaje wakati Simba ikifundishwa na kocha aliyemtangulia Robertinho, wakamiliki pale eneo la kati kiasi kwamba hakukuwa na madhara kihivyo, ingawa matokeo ya jumla yakawa sare ya 3-3.
Ndio.
Yalitoa Simba kikanuni, lakini kiukweli walicheza vizuri eneo la kati, hususan Fabrice Luamba Ngoma kwa takwimu ambazo Bwana Tuntu na watazamaji wako nimetoka kuzitaja.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa hizi takwimu akipata nafasi Fabrice Luamba Ngoma, na uhakika basi Simba Sports Club tutaelekea kwenye hatua ya nusu fainali. Mungu amjalie amke vizuri na apangwe na kocha Abdulhak Benchikha. Mimi naomba nikutakie siku njema Bwana Ramadhani Mbwaduke. Asante kwa hizi data ambazo zimetukuka kweli kweli.
Shukran jazila. Bye bye.
Naam, sodakta. Naam, huyo ni Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kumedadavua vizuri sana kuelekea kwenye mechi hii ya Simba dhidi ya Al Ahly tarehe 29. Kikubwa ambacho Watanzania tunatakiwa tukifanye kwa wakati huu ni kuwaombea viungo wetu wote wa Simba Sports Club, akiwemo Ngoma, wakina Muzamiru Yasin, ili waamke kwenye ule ushupavu na uimara mkubwa, na viungo wengine waige kwa Fabrice Luamba Ngoma, ili kuelekea kwenye mechi hii tuyafanye makubwa kama taifa. Mimi naitwa Said Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi utakuwa umetisha kweli kweli. Salia kwa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Bye bye, mpaka wakati mwingine.